Karibu katika chaneli yako ya Swahili Lecture. Basi leo tunakwenda kutizama subtopic nyingine ambayo inahusiana na journal entries in the books of landlords ama lessor. Kwa tunaenda kumtizama lessor, tunarekodi vipi katika vitabu vya huyu lessor ama landlord. Kwa hiyo kama bado huja subscribe, ni vizuri ukasubscribe katika hii channel ili uwe wa kwanza kupata kila subtopic ambayo tunakuwa tunaitoa katika hii channel. Kwa tunaanza kwamba sema in the books of the lessor or landlord, the accounting treatment will be the reverse of what we have done so far, kwamba katika vitabu vya landlord accounting treatment zitakuwa ni reverse ya kile ambacho tumekifanya katika vitabu vya lessee, kwa maana kwamba inakuwa ni kinyume tu baadhi ya entry tutakuja kuona. Anasema tutaanza kipengele cha kwanza katika journal entries, kipindi when royalty received are less than the minimum rent, yani royalty tunayoipokea pindi itakapokuwa ni ndogo kuliko minimum rent, na short working are recoverable out of future years, na ile short working inakuwa recoverable katika ile miaka ambayo inafuatia. Kipengele cha kwanza kwamba tutatizama when minimum rent is due from lessee, inapokuwa due, inapokuwa tayari kwa ajili ya kulipwa ama muda wake ukiwa umefika, pale tuta debit lessee account. Ile account ya lessee inabidi tuidebit, lakini tuta double credit account mbili, ambayo ya kwanza itakuwa ni royalty receivable account, hii tutai credit, lakini nyingine ambayo tutai credit ni royalty reserve account. Kwa hiyo hapa tukiingia kwenye swali tutaona jinsi gani hizi account tunazifanyia double entry. Lakini entry ya pili ni when cash is received from lessee, kipindi tumepokea ile cash kutoka kwa huyu lessee. Hapa tuta debit cash account kuonyesha kwamba kiasi cha cash kimeingia, lakini tuta credit lessee account kuonyesha kwamba malipo tayari yameshafanyaje, yameshathibitika kutoka katika akaunti ya huyu lessee. Kwa hiyo ni kipengele cha kwanza na cha pili. Tunaangalia kipengele cha tatu ambayo ni closing entries, ambayo hii ni katika mwisho wa ile accounting period. Hapa tuta debit royalty receivable account, tuta debit hii account, lakini tuta credit profit or loss account. Hapa tunafanya closing entry, that's why tunaposti katika profit or loss account. Lakini kipengele B tunatizama when royalty and minimum rent are the same. Inakuwaje accounting treatment endapo royalty itakuwa sawasawa na kile kiasi cha minimum rent ambacho unakuwa umepewa? Entry ya kwanza inabidi tunasema when royalty is due from lessee, kama kawaida kipindi royalty inapokuwa due, kwa inabidi tu debit lessee account, tuta credit royalty receivable account. Nadhani tunaona tofauti ambao upo kutoka kule kwa yule landlord na yule lessee, kwa maana huyu kwa hii account anayofungua ni royalty receivable account, kuonyesha kwamba anapokea kile kiasi cha royalty kutoka kwa huyu nani lessee. Kipengele cha pili tutatizama when cash received from lessee, kipindi tunapokea ile cash kwa lessee tunafanyaje hapa? Kipindi hicho tutambue kwamba royalty na minimum rent kwamba zipo sawa. Hapa tuta debit cash account kuonyesha kwamba cash account imeongezeka ama tumepokea, lakini tuta credit account ya yule lessee kuonyesha kwamba amepunguza lile deni lake ama ile deni aliyokuwa anadaiwa ameshalilipa. Lakini mwishoni tutatizama for closing entries, tunapofunga vitabu mwishoni mwa kipindi kile cha mahesabu tuta debit royalty receivable account, tutaidebit hii account ambayo inaonyesha kwamba tunapokea zile royalty, then tuta credit profit or loss kwa ajili ya kwenda kufungua zile financial statements. Okay, kwa tutizame tena subtopic nyingine hapa kwamba when royalty received are more than minimum rent and power to recapture to working. Hapa ni endapo kwamba royalty ambayo tumeipokea itakuwa ni more than minimum rent, itakuwa ni kubwa kuliko kile kiasi cha minimum rent, na umepewa power to recap the short working, kwa maana ile short working una uwezo wa kuirecap katika miaka ya mbele. Kwa hiyo hapa kipengele cha kwanza tunatizama when royalty become due from lessee, inapokuwa due kwa ajili ya malipo, kwa maana tuta debit lessee account then tuta credit royalty receivable account. Kama kawaida hii entry ya kwanza haina mabadiliko kutokana na zile nyingine ambazo tumeziona za mwanzo, lakini hii entry ya pili When cash is paid or short working is recouped, pindi tunapopokea kiasi cha cash ama anapofanya recoupment ya ile short working ambayo ilijitokeza katika miaka ambayo imepita. Hapa tuta debit cash account kuonyesha kwamba tumereceive kile kiasi. Kumbuka huyu ni landlord na sio lessee. Kwa hiyo tuta debit kiasi cha cash kuonyesha kwamba tumepokea kile kiasi ambacho tumekipokea kutoka kwa yule lessee. Lakini pia tuta debit tena royalty reserve account kwa kile kiasi ambacho kinakuwa kimezidi, royalty received more than minimum. Lakini pia tuta credit account ya huyu lessee kwa ile total amount. Ina maana hapa tume double debit cash account na royalty reserve, then tume credit kwa total amount katika account ya lessee account kwa sababu alitransfer kiasi chote kile ambacho kilizidi ile minimum rent. Lakini katika entry ya tatu tutatizama for closing entry. Baada ya kufanya vitu vyote inabidi tu close hizi entry, ama kama kutakuwa kuna kile kiasi ambacho ni unrecapped short working ambacho kitakuwa hakijawa recapped. Hapa tunafanyaje? Inabidi tufanye double, hii itakuwa ni compound pia, ambapo tuta debit royalty receivable account kuonyesha kwamba kuna kiasi kile ambacho tulikipokea, lakini pia tuta debit royalty reserve account. Hii reserve ni kwa kile kiasi ambacho not recapped, ambacho hakijawa recapped. Lakini mwisho wa siku tutafunga kupeleka profit or loss account kuonyesha kwamba tume close hii entry. Kwa maana tukifungua profit or loss tuta credit hizi account mbili, ambayo ya kwanza ni royalty receivable account na ya pili ni royalty reserve account. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumeshakamilisha hizi entry ambazo ni when royalty received are more than minimum rent. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni maswali. Kwa hiyo tutizame ni jinsi gani tunaweza tukafanya maswali kutokana na hizi journal entry ambazo tumezifanya hapa juu. Kwa hiyo tukaangalie illustration number 6 inaonyesha vipi ama hizi journal entries tunazitumia vipi. Nikumbushe tu kama bado huja subscribe katika hii channel, huu ndo muda ukasubscribe ili uweze kupata kila video ambayo tunakuwa tunaitoa hapa, ambayo itakusaidia wewe zaidi kusoma na kuelewa vizuri kutokana na masomo yenyewe jinsi yanavyofundishwa kwa Kiingereza. Basi sisi hapa tunakutafsiria ili uweze kuelewa kwa urahisi na uepukane na kukalili uweze kuelewa.